Kwa siku ya pili mfululizo, Rais Uhuru Kenyatta amerindima ngoma ya Jubilee na hakikisho kuwa
Kutoka hapa
wako tayari kutifua kivumbi kingine tume ya IEBC itakapoandaa uchaguzi mwingine wa urais.
wanatuambia ya kwamba ati kura ya mwananchi haina maana. Na mimi nataka niwaulize, tunataka IEBC itutangazie siku ya uchaguzi ni tarehe gani? Ndio ule mzee wa kitendawili na mti yake ya kotini Maraga tuwaonyeshe kivumbi.
Tuko na mwenzetu, sitaki nimuite jina, wacha nimuite mwenzetu ambaye alienda kotini, akaenda kotini na akasema ya kwamba yeye alishinda. Mimi na ndugu yangu William tulipatiwa kura na vifaranga ya kompyuta. Sijui kama mlisikia hiyo. Kwa hivyo leo, kwa sababu alisema na akatutusi, tumekuja kuona vifaranga vya kompyuta.
Vinara hao wa Jubilee wakionekana kutopoteza muda, kwani hesabu za siku 60 kama ilivyoamuru mahakama ya juu ilianza hapo jana.
Hii watu wameturudisha kwa uwanja. Mimi nikamwambia, mimi namwambianga ya kwamba siasa zetu zaanza Nakuru, na kama sasa hii watu wamesema turudi kwa debe, wacha kwanza turudi Nakuru tuulize wananchi kama wako tayari.
Unajua kampeni tayari imeanza rasmi hapa Nakuru tarehe ya leo. Ndani ya wiki 4 tunataka tuwe tumepiga kura, tumuonyeshe kitendawili kwamba Wakenya ndio wanaamua viongozi wa taifa letu la Kenya.
Uchaguzi utafanywa, haitafika wiki 4, na hiyo uchaguzi itafanywa na IEBC. Kama Tinga anataka kura ya UN aende New York. Kama anataka kura ya wazungu aende kwa wazungu. Kura ya Kenya itapigwa na IEBC.
Rais Uhuru Kenyatta akitia dosari uamuzi wa mahakama ya juu, akitaja kesi iliyowasilishwa na muungano wa NASA kama hafifu. Kenyatta na naibu wake wakiwataka wale wote waliochaguliwa chini ya mwavuli wa Jubilee kumpigia debe kote nchini.
Iteni wale wazungu mnataka kuita wakuje wawe observers. Maraga, hiyo story tunasikia mnapanga na Odunga huko ati mtaenda kusema IEBC iwe disbanded. Don't joke with Kenyans. We are not fools.
Kuna independent institutions mingi. Moja ya independent institution hiyo ni Supreme Court, another independent institution ni IEBC. Kama Tinga anasema 7 commissioners wa IEBC watoke, wacha ianze na 7 judges ya Supreme Court watoke.
Wananchi wa Nakuru tuko pamoja bado. Haya, tulichagua Uhuru Muigai Kenyatta na William Ruto, na koti imesema hapana. Sasa mko tayari kutokea tena tuwachague by saa 1? Nione mikono juu.
Ametuambia safari hii hakuna hata slice, wacha nusu mkate, hata slice moja hakuna, hakuna.
Kulingana na Rais Uhuru Kenyatta, alimlambisha sakafu kinara wa NASA Raila Odinga mchana wa jua, na hivyo uchaguzi utakaorudiwa hautakuwa tofauti, kwani wapiga kura ni wale wale.
Mimi na William Ruto twarudi kwa wananchi watukufu wa Jamhuri ya Kenya kuambia tutoke tena tupige kura vile tulipiga, na huyu mwenzetu aende nyumbani.
Maraga cannot tell us that it is important to have connections and networks around the court. We are telling him it is important for the people of Kenya to vote and decide their president and their leaders.
Nataka Tinga asikie.
Nataka Maraga anisikie vizuri. Nataka huyo Orengo anisikie vizuri. Tunataka kupigania kurudisha demokrasia ya Kenya. Hatuwezi kubali ya kwamba Wakenya 45 million will go to a vote and four people without any provisions of the law wanaweza keti chini na kubadilisha Kenya. Na nataka kuambia Tinga namna hii, ile vitisho ametutisha akome kutoka leo.
Hata hivyo, chama cha Jubilee bado hakijatoa taratibu za kampeni zake. Hata hivyo, wameanza kunoa makali wakisubiri raundi ya pili ya uchaguzi. Stephen Letoo, Nipashe Wikendi.